Say here without fear of any contradiction that today we are beginning to see the signs of universal health as was envisaged in the Constitution of Kenya, Section 43, that health is not a privilege, is not a preserve for those who can afford. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. Na ndio tunaendelea kuelekea sehemu hiyo. Hapa Siaya, in Siaya County, 48% of the people of Siaya are already registered in SHA. Watu 470,000 na karibu 70 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Hapa Siaya tumelipa pesa, the largest amount of money spent on health in Siaya. We have paid in the last 1 year and a bit 1.25 billion shillings for the health facilities in Siaya County, both for SHIF and also for PHC. Na mimi nataka niseme ya kwamba kazi hiyo ya mambo ya afya katika taifa letu la Kenya inasonga mbele kwa sababu tumeamua kama Wakenya ya kwamba afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Watu wa Siaya pia mimi nataka niwaeleze, katika taifa letu la Kenya, ile siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya migawanyiko, tumesema hatuitaki, hatuna haja nayo katika taifa letu la Kenya. Sisi tumekubaliana ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya kupitia serikali ya broad based, na ndio sababu hiyo mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tuliamua tuunganishe Kenya, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, siasa ambayo iliwatenga Wakenya wengine, na tukasema we are going to walk together, we are going to march together, shoulder to shoulder as the people of Kenya, because indeed that is what the Bible tells us, that how blessed and how good it is when brethren work together in unity. Na tukaambiwa ya kwamba umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. That is why we must work together. Na ndio sababu hiyo watu wa Siaya hapa leo tuko na miradi mingi ambayo inaendelea Siaya County. I made a commitment that we are going to develop Nyanza as we develop the rest of the Republic of Kenya. And we are going to get rid of the politics of exclusion. We are going to get rid of the politics that divides people and that leaves others behind. Na ndio sababu hiyo leo hapa Siaya tunajenga nyumba 8,000, tunajenga soko 25, tunajenga hostels ya vijana wa Siaya hapa ya vijana 11,000, University ya Jaramogi, TVET zetu, KMTC zetu, kwa sababu tumesema we want to develop this country equally, na tumeweka pesa ya serikali bilioni 28 for matters housing, on matters markets and on matters hostels. Vile vile Mheshimiwa Atandi amesema, tunatengeneza barabara 9 mpya hapa Siaya. Tumeweka pesa bilioni 5 katika hiyo mpango, na bilioni ingine 10 tutaweka in the next budget and in the coming year, so that we can develop every part of Kenya equally. Na mimi nitarudi hapa kwa hiyo shughuli. Kwa mambo ya blue economy hapa Siaya tuko na milioni 900 ambayo tunaendelea na blue economy. Pia tumeweka pesa ya kutengeneza ile paya pale Usenge Beach ama Usenge Bay, pia hapa Asembo Bay pia tuko na mpango yake. Tuhakikishe ya kwamba tuko na fish landing site, tuhakikishe ya kwamba muko na mahali ya fish market, na tuhakikishe kwamba uchumi wa sehemu hii, vijana wa sehemu hii wanaunganishwa katika kupanga nafasi ya ajira na kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ndio mimi nasema leo nimekuja hapa sherehe.
Lakini mimi nitarudi hapa kwa mambo ya maendeleo ya Siaya. Nitakuja hapa mambo ya barabara, nitakuja hapa maneno ya housing, nitakuja hapa maneno ya stima, nitakuja hapa tupange mambo ya blue economy pale paya yenu pale, mpaka tubadilishe Siaya, tukibadilisha Kenya. Hiyo safari ya kwenda Singapore ambayo huyu party leader wetu amesema hiyo power tunatafuta ni power ya kutumikia wananchi wa taifa letu la Kenya, sio power ya viongozi. Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Siaya hoye! Uyoma hoye! Mnasema tuendelee pamoja? Mnasema tushirikiane? Nimesikia viongozi wenu wamesema hivi, wameniuliza mambo ya barabara. Wewe Sam Atandi, you have my instruction. Hiyo barabara imesemekana hapa, wewe enda panga hiyo barabara, weka pesa, mimi nitaweka sahihi. Pia mumesema ya kwamba mnataka administrative unit hapa pia, na hiyo mimi namwambia Bwana Omolo ambaye yuko hapa, mkimaliza ile ku-operationalize zile administrative units ambazo zamani tumegazette katika awamu ya pili, weka priority list hiyo. County inaitwa nini? Sub county. Hiyo sub county ya Uyoma uweke katika priority list. Tukimaliza hiyo ingine, hii ya